Huu mzigo unaanza, anaonekana mzee mmoja umri wake umeenda kinoma, anamsifia mwanamke ambaye ni mamalishe pale mtaani, akamwambia unajua bodi lako linanichanganya sana, silali mimi. Akamwambia mzee, hebu ngoja kwanza, unajua mimi ni mke wa mtu huoni kama nina pete? Mzee akamwambia unajua nini, nanunua chakula chote hiki kwa sababu ya sura yako na hiyo nyash. Akafurahi kichizi, luka kinoma. Sasa wakati huo huo kuna mwamba mwingine anamwangalia kinoma yule mzee, ghafla akampiga bonge la kofi kwenye kipara, nikikuona tena na mke wangu nitakuua. Sasa huyu ni mtu na mke wake, mwamba anaitwa Echaka na mkewe anaitwa Unma. Kinachomfanya mwamba awe na wivu ni namna mke wake alivyo na makalio makubwa. Baada ya kufika nyumbani akamwambia ageuke nyuma, unaona huo mzigo ulioubeba? Na kuuliza unauona huo mzigo? Hakuna mwanaume atakayeugusa, na wakiugusa Unma anakwambia nitakufa mimi. Usiku akamwambia toa nguo yako ya ndani. Akashangaa kinoma, unasemaje? Nimekwambia toa nguo yako ya ndani. Mwamba akafosi kinoma, ila mkewe hataki, ikabidi asimame. Maskini ya Mungu, akavua bana, akaitoa. Lengo lake jamaa ainuse ile nguo ya ndani, na anataka ile harufu atakayoisikia basi nguo irudi na harufu ile ile. Ikirudi na harufu tofauti, maana yake amemchiti. Mwamba ana wivu kinoma. Usiku anafosi mchezo, lakini kwa sababu ya tukio la asubuhi kewe akagoma. Sema kiukweli, shemeji mzigo anao bwana. Akamwambia Echaka, unapata wapi nguvu ya kuniomba mchezo kwa tukio la leo? Umenivua nguo ya ndani ili unuse? Amna, nilikuwa tunataka nihakikishe ulinzi. Akambembeleza kinoma, akamdanganya sana. Unma naye hakuwa na iana, akakaza we, ila akaachia. Sasa mwamba ili asovu tatizo la watu kuangalia nyashi ya mke wake, akamnunulia gauni, mzigo usionekane sana. Baada ya kwenda kuivaa ile nguo, mwamba akashangaa kuona bado hata ile nguo imembana, yaani mzigo unaonekana tena safi tu. We unajua hiyo nguo nimenunua shilingi ngapi, lakini bado tu nyashi inaonekana. Uone kama hapo kuna shida? We utakuja kuniua mimi siku moja. Yaani kila ukipita wanaume wote wanaangalia tu mzigo. Huu ni usiku, lakini Ruma anaonekana anakimbia, alafu Echaka anamwambia arudi, rudi tumalize hili jambo. Ruma akamwambia nimechoka. Echaka, umeanza saa 9 na sasa hivi ni saa 12 alfajiri. Kumbe Ruma kakimbia kwa sababu mwamba anakamia masaa 3 bado yumo tu. Humu ni mwendo wa matukio tu. Hapa wameletwa na bajaji. Ruma aliposhuka, dereva bajaji si akauona mzigo, akauangalia kinoma, anaona maajabu, mzigo gani mkubwa hivi? Wakati anajiuliza, akala bonge la kofi, mshenzi wewe, unaangalia nini? Mwamba akamwambia ungekuwa wewe umeona nyashi usingeangalia. Echaka akaona dogo analeta ujinga, akachukua rungu akamkimbiza mpaka mwamba akasahau bajaji. Sasa ili kila kitu kiwe sawa, ikabidi amuite mama mkwe, yani mama yake na Echaka, akamwambia mwanao kafikia hatua ananiambia nivue nguo ya ndani ili ainuse ajue kama nimemsaliti. Mama mkwe anashangaa tu, ananusa nini nguo yangu ya ndani? Bi mkubwa anasomewa kesi za mwanaye, anashangaa tu. Mchizi yupo pembeni anasikiliza. Mwamba akamwambia mama yake, mama, hebu mwambie ageuke nyuma, we mwambie tu ageuke nyuma. Mama akamwambia mwanangu, geuka, we geuka tu. Akageuka. Mama, unaona alichokibeba eh? Ndiyo, nimeona. Sasa mama, kama wewe ungekuwa mwanaume ungemtamani au usingemtamani? Bi mkubwa akasema nisiwe muongo, ningemtamani. Umma akashangaa, mama unasemaje? Mwanangu, mimi nimesema ukweli. Bi mkubwa naye ameona asiwe muongo. Sasa leo ni siku nyingine, Ruma kwenye mapambano yake ya kawaida, kwa bahati mbaya anagongwa na gari. Mwana hakuwa na iana, akampeleka hospitali. Mwamba kuna namna kama kazimika sana na Umma, anamuwaza kinoma, ikawa mazoea. Sasa swala la kumpandisha kwenye gari mpaka kwake likawa la kawaida sana, bila kujua majirani wanawaona. Kesho yake mapema sana, kuna jirani akamletea umbea Echaka kuwa mkeo jana kaletwa na gari usiku. Kiufupi kuna mtu anakuchapia. Akatoka fasta mpaka ndani kwa Ulma akamwambia unanisaliti kisa mtu ana gari? Yaani kisa sina gari ndio unanisaliti, si ndio? Echaka akapeleleza mpaka akapajua kwa mchizi, piga sana mkwala. Akamwambia dogo, kama nikikuona au nikisikia umemsogelea mke wangu tena, nitakachokufanya Nigeria nzima itanishangaa. Siku moja mwamba akamfuata Ulma anapouza chakula. Ulma akamaindi kinoma kumuona kwa sababu alihisi anataka amharibie kwa mumewe, ila mwamba akamwambia kuwa anataka ampe dili ambalo atamlipa 400,000 kwa siku. Yeye ana marafiki zake watakuja kwenye pati, hivyo anataka awapikie chakula alafu awaletee. Ulma akaona mbona kama dili zuri sana hili, akakubali. Kweli siku ilipofika akapeleka msosi, lakini akakaa sana haoni wageni. Akamuuliza, ni usiku mno, ina maana hao wageni hawafiki mpaka sasa hivi? Mwamba akamwambia usijali, wanakuja muda sio mrefu. Lakini akachoka, akamwambia nini kinaendelea? Mchizi akamwambia sawa, ngoja nikwambie, nilikuwa nataka tu nikae na wewe unipe company kwa siku ya leo. Alipomwambia hivyo Akataka kukimbia, ila Mwamba akambana, akamwambia leo utatoa kwa sababu nimekuangalia kwa muda mrefu sana. Kiufupi Mwamba anataka ambake. Alichokifanya Unma akampiga teke Ikuru, Mwamba chini, Unma akakimbia. Mwamba hachoki. Kesho yake akaja mpaka nyumbani akamletea maua, anadai kaja kuomba msamaha. Leo Mwamba akatuma message, lakini aliyeisoma ni Echaka. Message inasema I miss you baby. Faster Echaka akamfuata Unma ili kujua ni nani aliyetuma ile message, akamwambia ni yule mshikaji. Echaka hakuchelewesha. Faster akamfuata Mwamba akamwambia nilikuonya uachane na mke wangu, ila bado sasa hii ni mara ya mwisho, vinginevyo nitakuua. Kabla hajaondoka Mwamba akamwambia milioni 20, nataka nikupe milioni 20 uachane na mkeo na uondoke, alafu uniachie mimi. Echaka akafikiria sana milioni 20. Aliporudi nyumbani akili haifanyi kazi kabisa, anawaza milioni 20 tu, amuache mkewe achukue hela au akatae hela abaki na mkewe. Huku anaonekana Mwamba anacheza means kashamtumia milioni 20, Mwamba asepe. Asubuhi Unma anaamka hamuoni mumewe, kitu ambacho si kawaida. Baadaye Mwamba akaja alafu akamsikilizisha audio jinsi ambavyo alikuwa anamnunua kwa milioni 20 kutoka kwa mumewe, lakini Unma akagoma kabisa, akamwambia hawezi kumwacha mumewe hata kama kampa hizo hela. Miezi kadhaa mbele anaonekana Unma anashangaa, akiangalia vizuri ni Echaka amerudi tena akapendeza kinoma. Unma akampiga bonge la kofi, kwa nini uliniuza? Ila Echaka akamwambia alifanya hivyo kwa sababu alitaka akaitumia ile hela kufanya biashara na amefanikiwa, ndiyo maana amerudi. Kesho yake Unma akamwambia mshikaji kuwa kama alimnunua basi amefeli, mume wake amesharudi. Mwamba akawafata mpaka kwao, akamuuliza Echaka, wewe si nilikulipa, sasa imekuwaje umerudi? Kiufupi kiliwaka sana pale. Movie inaisha, Unma amemuelewa Echaka na Echaka anajivunia kwa sababu amepata pesa zile kutokana na mke wake, na Unma anajiuliza sasa ingekuwaje kama angemtunuku mshikaji. Hapa unagundua kuwa kulikuwa na mapenzi ya dhati kati yao. Movie inaitwa My Woman My Property. Hii ni The Storyteller TZ.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.